Yes Tanzania, najua mko sawa na mnaendelea vizuri. Jina langu naitwa Engineer Dickson, ni mkurugenzi wa kampuni ya Darcoder Technologies Company Limited. Tuko hapa studio Kinondoni. Leo nao maswali machache sana kwako wewe mtazamaji na wewe ambaye ni mdau wa mafanikio na maendeleo. Je, unamiliki taasisi yote ya mikopo au microfinance? Je, wewe ni mmiliki wa shule, kampuni, biashara yote ile au duka lolote lile? Sasa leo nina maneno machache kwa watu wenye microfinance. Yawezekana watu wa duka nisio na maneno nyie, lakini bado yanawahusu, ila watu wa microfinance na maneno machache. Wewe mmiliki wa microfinance, yawezekana ukawa na changamoto kubwa sana ya utendaji wako kwenye ofisi yako. Aidha unakosa kitu kinachoweza kukusaidia kuendesha biashara yako, unakosa mfumo. Umekuwa ni mtu unayeendesha biashara yako typically manual, yani wewe ni mtu wa kutumia makaratasi au vitabu kuratibu, kuandika mikopo yako na kuendesha kila kitu manually. Au wewe ni mtu ambaye unatumia ma Excel program kwa ajili ya kuandika, kuendesha mikopo yako. Au wewe ni mtu ambaye unatumia program ambazo zinakupa gharama za kila wakati, kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuweza kuendesha huduma zako. Sasa habari njema kutoka Darcoder ni kwamba sisi tumekuja kukuzibia hiyo changamoto, kukuondolea hiyo changamoto. Ni kwamba Darcoder sisi tunakutengenezea mfumo utakao kusaidia kusimamia, kuendesha na kuongoza huduma zako, kila kitu kidijitali, na mfumo ukiwa ni hali yako, ni mali yako na hatimiliki yako. Tunakutengenezea mfumo utakao kuondolea gharama zote, mfumo ambao hautakupa chaji za kila mwezi, mfumo ambao ukishanunua ni wa kwako, utakaosimamia branch zote, hata kama ukiwa na branch dunia yote, mfumo utaweza kuoccupy pasipokuwa na gharama nyingine. Hata kama ukiwa na users unlimited, Watanzania wote wakiwa ni wafanyakazi wako, ni maafisa wako, wataingizwa kwenye mfumo pasipokuwa na masharti yoyote ile. Ni mfumo ambao utakaokusaidia kuendesha kila kitu. Umesheheni kila unachokihitaji. Una ripoti zote za uhasibu, accounting report zote zimesheheni. Umesheheni kila ripoti zote za kibenki za BOT ambazo wamekuwa wakiwahitaji kwa ajili ya kupeleka robo mwaka, nusu mwaka na kadhalika, zote ziko pale. System imeunganishwa ni mitandao yote ya kisimu kwa ajili ya kupa message za automatic kwa wateja wako. Mteja akilaza rejesho anapata message, akifanyia disbursement anapata message, akifanya collection anapata message. Maanake mifumo iko automatic, na kizuri zaidi ni kwamba mfumo unatengenezwa kulingana na mahitaji yako. Maanake sisi huduma tunakuwa tumeshakuandalia, ila wewe unashauri na kutoa maelekezo kwamba kipi unataka, kipi sio kitaka. Hatukupi kitu kisichoendana na matakwa yako. Unataka nini tena? Hebu karibu sana Darcoder tuweze kutengenezea na tukupatie mfumo wako na huduma yetu ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 24 huduma yako ushaipata popote pale ulipo Tanzania, hata nje ya Tanzania. Tutakuonyesha demo fupi ambayo inaelezea na inaonyesha namna gani mfumo wa microfinance utakavyokusaidia hatua kwa hatua. Karibu sana Darcoder, tusaidie na twende wote tukaangalie demo yetu ambavyo inaweza kukusaidia na kukuongeza na kukusaidia wewe kuepukana na hasara na wizi wote. Wizi wote unakuwa goodbye. Karibu sana kwenye mfumo wetu tuweze kukufanyia demonstration. Karibu sana.
Hii ni demo fupi ya mfumo wa microfinance. Ni mfumo uliojikamilisha na uliobeba kila kinachohitajika kwa mtu anayeendesha huduma ya mikopo ya microfinance au microcredit. Ukija kuangalia mfumo huu unasheheni kila kinachohitajika na unafaa kwa watu wanaoendesha mikopo ya watu binafsi, kwa maana kwamba private clients, na watu wa vikundi, na iwe ni kwa vikundi vya aina yoyote yoyote. Kuna wale wenye vikundi vya kujiorganize watu kadhaa, lakini kuna wale wenye vikundi vya kujiorganize ndani kuna sub group ndogo ndogo. Sasa mfumo huu unasimamia kila aina ya wateja, kila kategori ambayo wateja ulionayo. Sasa nikikupitisha kwa haraka haraka, unaweza kuona kuwa eneo hili lote linasimamiwa na huduma za vikundi. Ndio maana kuna sehemu ya group, register group, kuna register client, view client, kuna group balance list, deposit processing list, application, loan sanction, disbursement sanctions and the group posting, group posting list na kadhalika. Lakini pia unaweza ukaona upande huu hapa pili, Unaweza kuona upande huu hapa pili umesheheni huduma zote zinazohitajika haswa kwa wale wateja wa mtu mmoja mmoja. Lakini kitu kingine kizuri ni kwamba mfumo huu umesheheni huduma zote za ripoti zote, ripoti za BOT, ripoti zote. Una ripoti za uhasibu ambao ni accounting reports, yani accounting package yote iko installed ndani ya mfumo huu. Lakini mfumo huu pia una huduma ya bulk SMS automatic, manake mtu akifanya transactions moja kwa moja anapata huduma ya message. Ukija kuona hapa kuna sehemu ya kuregister client, kuna kuview client, kuna start applications, naona kuna start sanctions. Yes, sanction kwa maana kwamba ku approve mkopo, kuna sehemu ya kudisburse kugawa mkopo, kuna sehemu ya kuview loan history ziko mahali hapa. Lakini una sehemu ya cashier management au accountant management panels, ambapo kuna sehemu ya capitals and grantors, ambapo kwenye capitals and grantors kuna register shareholders, view shareholders, record capital deposited, view capital deposited, withdraw capitals, view capitals withdrawn, record received grants, view grant recorded. Do you understand here? Alafu kuna sehemu kuna income ambapo unasema unaweza ka register incomes. Kuna sehemu ku register incomes ambapo income kuna sehemu kuu zifuatazo, like you see kuna record income, view income report, kuna record expenditures, view expenditure report, iko full compact. Lakini pia kuna sehemu ya savings ambapo ukiangalia menu yake kuna record deposited savings, record withdrawn savings, view deposited and view withdrawn savings balance, iko very good. Lakini pia ipo sehemu ya kuregister fixed asset ambayo unaweza kuona kwamba asset categories ukazisajili, register assets ambayo ni view purchased list. Baada ya hapo pia kuna menu nyingine ambayo inafuata ni sehemu ya transactions or payment statement or general ledgers and financial statements. Kwenye general ledger unaweza ukaona kuna sehemu ya income, kwa general ledger, expenses, loans, savings, creditors, capitals na kadhalika. Lakini sasa kwenye financial statement kuna sehemu ya kuview income statements, balance sheet and trial balance. Yani hivyo ni vitu ambavyo expected payment to days, all loan disbursed, all loan outstanding na kadhalika na kadhalika. Nje na hapo mfumo ambao huduma za payrolls unaweza kuja hapa kwenye staff management hapa ukaja kuna staff list, department, positions, staff logs, user management. Lakini pia ukaja sehemu ya deductions au payroll management hapa ukaona kuna sehemu ya salary bindings, pay list, my salary list na kadhalika. Hivyo ni vitu kadhi vichache tu, lakini tukiangalia hapa kwenye dashboard utaona dashboard inavyopendeza na dashboard jinsi ilivyojaa ripoti nyingi sana nyingi sana, kuanzia kuview members, view total members utaona hapa, kuview males, kuview females, kuview today expected payment unatakiwa kulipa siku ya leo, kuview account balance, basic details, source of income, referees, collaterals na kufinish moja kwa moja. Kwa hiyo nijaze kwa haraka haraka hizi particular zote mahali hapa. Kama mnavyoona hapa nimejaza particular zangu zote, ni Adam Leonard Moses, particular ziko full hapa hapa. Nitakwenda next step kwa ajili ya kwenda kujaza sheet ya pili ambayo ni kujaza source of income, na zenyewe nizijaze kwa haraka haraka. Hizi sitaki kujaza mimi, naenda next. Kuna sehemu kujaza referees, sitaki kujaza referee hata moja, nitakwenda next, lakini kuna sehemu ya kwenda mpaka next huko. Baada ya hapo nakuja kufinish mara hapa registration. Step ya pili nakuja kwenye start application na click mahali hapa, nitakutana na fomu ya namna hii hapa, nitapiki client wangu Adam Moses huyu hapa na particular zote na fill mahali hapo. Baada hapo nitachagua date of register of application, nitachagua date of application alafu then nita confirm. Baada hapo nimeclick loan waiting for sanction, nitamkuta mteja wangu huyu hapa yuko ready for sanction, nakuja kumprocess mahali hapa kwa ajili ya sanction. Baada hapo nitaamua ni reject au ni approve. Baada ya kukagua taarifa zangu zote kuanzia applicant details zote nikaona ziko sawa, naweza nika reject au nika approve. Mimi nataka ni approve, na approve mahali hapa. Baada hapo nimekuja kwenye sehemu ya kudisburse, nataka ni disburse mteja wangu, naweza nikamstart disburse au nikamreject. Mimi nataka nimstart disburse na click mahali hapa ku start disburse. Baada hapo nitakutana na details zote ziko mahali hapa, nitachagua ile processing fee ili loan iweze kucalculate ma calculation zote, itakuwa bank charges, form charges, application fee, insurance, processing fee, transaction fee, seminar fees, zile fees zote ambazo unazitaka zote zitakatwa mahali hapa, zote automatic, na nita continue kwa ajili ya kufanya disbursement.
Baada hapo nitachagua mteja wangu anarejesha kwa daily, weekly au monthly. Kama ni monthly weekly naweka weekly, nachagua tarehe ambayo anatakiwa afanye rejesho next time na release. Sasa mahali hapa kama umeunganisha na message, basi automatic mteja atapata message. Sasa hii ni simu yangu tayari nimeunganisha hapa, tuone ikiwa mteja wetu eneo hili limeunganishwa na message na simu ya mteja iko active, basi hapa tutaona message ita display automatic kwenye simu. Hii ni simu ambayo unaiona, hii ni simu ambayo unaiona ambayo iko automatic imeunganishwa na mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo tu disburse tuangalie. Kama ulivyoona message imetokea mahali hapa automatic moja kwa moja mahali hapo. Nikifungua message utaiona tayari hii hapa Darcoder imekuja na sender ID, na naweza nikareview hiyo message yangu kwa uzuri zaidi tuweze kuiona. Utaona tayari message yangu hii hapa, ndugu Adam Moses, umepokea mkopo wa shilingi hii hapa, rejesha kwa wakati. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na huyu hapa, automatic amepata message huyu jamaa yetu. Naweza kuonyesha sehemu ya kufanya correction hapa, ni sehemu ya kufanya private correction. Ni click tuone jinsi ambavyo tunaweza kupata correction ya mteja wetu. Mteja wetu hii hapa Adam Moses, na click correction portal ili niweze kujaza rejesho lake. Labda rejesho lake shilingi ngapi? Labda ni 100, naweka 100 hiyo hapo. Labda na click collect hapa. Basi na click hapa fanya correction hapa, tap tap. Automatic message yetu imetokezea mahali hapa. Hii hapa message yetu, na naweza nikaifungua message yetu hapo ili tuweze kuiona vizuri kwenye simu. Na hapo ndo message yetu unaiona ndugu, hii hapa dada Moses, na nikiklik mahali hapa utaiona message yetu jinsi ambavyo imetokezea. Ndugu Adam Moses, umefanikiwa kurejesha kiasi hicho hapo, na deni iliyobakia ni hii hapa. Asante sana, karibu sana Darcoder tuweze kukusaidia na kupatia mfumo mzuri sana ya utajipatia mfumo mzuri sana ambao utakusimamia biashara zako. Uwe na siku njema na karibu sana Darcoder.
Hello, naona sasa umeenjoy na umeona ni namna gani mfumo wa Microfinance unaweza kukusaidia hata wewe. Ni wewe pia unayehitaji hii huduma, si mtu mwingine anayezungumza naye, ni wewe ambao unapaswa kuhakikisha unaiweka biashara yako iwe katika mazingira mazuri. Kumbuka, biashara yako ya Microfinance ni biashara inayolenga pesa to pesa, pesa kwa muda. Ukicheza manake unachezea moto na mwisho wa siku unapata hasara. Tengeneza mazingira mazuri ya kitendaji kazi ili uone faida nzuri. Utakapoendeleza kwenye makaratasi, mwisho wa siku utambulia hakuna kitu pale. Lakini mfumo wa Microfinance ambao umeuona mahali hapa, umeufuatilia vizuri na tumeonyeshwa kwa ufupi tu, utaweza kukusimamia kila kitu. Na jambo zuri tu ujue ni kwamba mfumo huu unakuwa mali yako, yaani hulipilipii tena, ni mali yako moja kwa moja kwa gharama kiduchu tu. Karibu sana Darcoder, tunakufikia hapo hapo ulipo. Wewe unachokifanya, chukua namba za simu zinazopita hapo mahali hapo hapo chini, au andika comment yako, au kuna button imeandikwa WhatsApp. Hiyo ndio button muhimu sana. Andika button, kuna button imeandikwa WhatsApp. Click hapo, itakupa link ya moja kwa moja kwenye mifumo yetu. Utaingia kwenye mifumo yetu na sisi tutakudaka moja kwa moja, tutakutafuta hapo hapo ulipo, tutakufuatilia na tutakufikishia huduma yako kwa wakati huo. Huduma yetu ni ndani ya masaa 24 tu, ushapata huduma yako na mfumo ushakuwa hewani, hakuna cha kupoteza. Wewe karibu sana Darcoder, maisha yako yatakuwa bwelele sana. Barikiwe sana na watakia kila heri na Mungu akubariki na muwe na kazi njema. Goodbye.